Sunna ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye aliwaambia maswahaba wakaweka miti, na kisha akawaambia kwa muda wa kuwa miti hii bado iko mibichi, basi ataendelea almarhumu huyu kupata rehma, kupata maghfira kwa yeye kufutiwa madhambi yake madogo madogo katika kaburi lake. Lakini pia hii ilikuwa ni sheria ya Nabiullahi Daud. Katika sheria yake ilikuwa ni makosa makubwa sana kukata mti ambao ulioko juu ya kaburi la maiti. Wacha miti mingineyo hiyo. Mti ambao ulioko juu ya kaburi la maiti madhambi yake ni makubwa sana, kwa sababu mtu yule ananufaika sana na mti ule. Kwa hiyo ukiukata mti ule, madhambi yake ni sawasawa na kuua mitume 60. Lakini si hivyo, bali ni sawasawa na kumuua baba yako na mama yako. Kwa hiyo mti huu thamani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tukaambiwa tupande miti ambayo, tuweke miti ambayo inaweza kidogo ikafanya nini, ikaleta uhai na ikamea ikawa ipo. Wenzetu huwa wanaweka maua, maua yale wanakuwa wanayamwagizia nini, maji. Wengine huwa wanaweka hizi aloe vera, hizi hazikauki, na ukiiweka ile basi haihitaji maji. Mimi nimefika katika kaburi la Al-Allama Al-Fahama, shekhe letu ambaye ametoa wanafunzi wengi Tanzania, Shekhe Ayubu Muhammad Ayubu. Katika kaburi lake kumepandwa maua na kuna changarawe kidogo zimewekwa. Lakini pia katika wanawachuoni wakubwa wakubwa, mfano kwenye kaburi la Bibi Khadija radhiallahu anha, makaburi yote yaliyoko pale hakuna kaburi ambalo kuna mti na umeota, tena unastaajabisha watu, haumwagiwi wala haufanyi nini, lakini umeota. Na kule ni mbugani kule, lakini mti ule umeota. Kwa hiyo ni vizuri tukaitoa hii tukaweka miti ambayo inayoota. Lakini pia suna hii ya kuweka maji juu ya makaburi tusisahau. Mtukufu wa daraja alivyoaga dunia, Bilal ibn Rabah ndio aliyemwagia maji kwenye kaburi lake. Kwa hiyo huu sio urembo, hapana. Hapa kuna hikma yake na kuna siri yake. Mtume kafanya na maswahaba wamefanya, na sisi makaburi yetu tufanye hivyo. Unaona kama vile kaburi hili limewekwa hili, tayari miti imeshakauka, na si ajabu ni jana tu au juzi. Kwa hiyo namuomba sasa shekhe wetu aje tuombee dua, kumuombea dua mzee wetu, Mungu amrahamu na ampe kila la kheri.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. الله. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، وعافه واعف عنه، وأكرم نزله، ووسع مدخله، وقه عذاب النار وعذاب القبر. اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وجيرانا خيرا من جيرانه، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات. اللهم اجعل في قبورهم الضياء والنور والفسحة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم، تحياتهم فيها سلام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.